Chombo muhimu kwa gari kuiwezesha kutoka mahali fulani ni gurudumu au tairi. Ndio muhimu kinachosababisha au kupunguza ajali kutotokea. Hivyo namna unavyochunga gurudumu la gari lako ni muhimu sana.
And if you find that one of your tires has failed, stop immediately. Do not drive on the tire, because number one, you will not only damage the tire, but you'll damage the rim and the other components of your car if you carry on driving on a bad tire.
Kulingana na utafiti wa idara ya polisi humu nchini, sababu kuu ya kuongezeka kwa ajali za barabarani mwaka huu iliyofikia watu 2972 zinaelekezwa ni makosa ya binadamu ya kutokuwa na ufahamu wa kuendesha gari ambayo ni zaidi ya asilimia 80. Kuendesha gari bila kujali, chini ya ushawishi wa ulevi, kwa kasi na kuvunja sheria za trafiki, kisha madereva kutozingatia umuhimu wa hali ya magurudumu ya gari zao.
Because if you're cornering and driving at high speeds, it could become extremely dangerous if your wheels are not aligned correctly.
Most critical things that motorists do, more or less on daily basis, is the offense of speeding. Whether in small cars, whether in public service vehicles, could they be lorries, people are found of speeding, driving under the influence of alcohol.
Kulingana na mkurugenzi mkuu wa kampuni ya matairi ya Kingsway, Manoj Shah, kuna maelezo kamilifu ya namna ya kuchunguza hali ya magurudumu yako, na iwapo unakosa huduma hii kuna uwezekano wa athari mbaya.
If your wheels are not balanced, there's a lot of wobbling on your steering wheel and you tend to lose control.
Viashirio au maelezo ya matumizi ya barabara hasa katika barabara mpya kama ile ya Thika pia inasemekana ni mojawapo ya kinga kubwa za ajali barabarani.
There's not a single sign on that particular road, and a lot of motorists do not know how to drive on super highways.
Na tukielekea msimu huu wa sherehe za Krismasi na mwaka mpya, madereva wametakiwa wawe waangalifu kuweka maisha ya abiria wao mbele. Zipporah Karani, KTN Leo.